Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GetherOnline? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi leo kazi yangu ni kukusogezea kila kitu ambacho kinazungumziwa na kinaendelea kwenye JP 2025, na hapa tuko na Zailisa, mzee wa minyosho huyu. Wanamuitaga ni mama wa minyosho huyu. Zailisa bwana ni moja kati ya wanawake ambao wanakubalika sana katika swala zima la kuvaa. Kwa hivyo naye bwana leo yupo pale na huu ndo muonekano wake. Hebu niambie kwanza hapo kwenye comment section kwamba vipi unamuonaje, amependeza au la? Nifa mwenyewe amekubali na kusema handmade, kazi imetulia. Zailisa akasema balaa. Huyu akaja akasema basi umemaliza Zailisa, uhakika. Anasema kwamba umenoga sana Karima story huyo. Mrs Madevu akaja akasema hatari. Kiredio akaja akasema huyu atengwa isee. Kwa sasa kwamba halo, nikisema Zailisa mnasema Lisa. Huyu akaja akasema kwamba Zai. Huyu akaja akasema kwamba umeua sana Zailisa. Perfection personified. Huyu akaja akasema naam naam naam, kiboko kabisa mdogo wake Nandera. Huyu akaja akasema lo, baruza Zai wangu. Huyu akaja akasema timu Kusolola, umetuwakilisha vizuri. Anasema kwamba sema dada bwana, una damu ya nguo isee, sijui itakuwaje huko leo. Mchuano ni mkali sana, umebaruza sana mai wangu. Mnataka tukeshe tena leo eh? Twiga Zai kwenye moja na mbili, kuna deki umeua sana. Ui, hii ni balaa waue, you look so good, umependeza sana. Damn girl. She is not a bride. She is not a bride's sister in law. Kwamba she is not a bride. She is a bride's sister in law. Huyu akaja akasema kwamba na akivaa anapendeza sana. We Zai wewe du umependeza sana mrembo.